Lebo ya JD.
Ya Jide ambao kasainiwa Afro J ama?
Sasa haya ni masuala ambayo yanamhusu JD. Kwamba
Sasa msainiwa si tupo naye.
Sisi tunafanya kazi kama familia. Yeah. So no label.
Na hamna maandishi ya makubaliano.
Familia.
Familia.
Yeah.
family, it's family business.
Yeah.
Yaani kwa kifupi
So yeah, sasa huyu ni Tondrizi sasa huyu.
Ehe, wewe sasa Tony Drizzy.
Jide unajua ni kama mama, kama dada.
Yeah.
Kwa hiyo kaamua kumshika mkono kijana kidogo, naye ajaribu kufikia katika malengo yake aliyokuwa anahitaji kufikia.
Yeah. Hivi Tondrizi anajivunia nini?
Naweza nikasema hivyo. I'm proud of
What?
Tony Drizzy ana maiti hapo watu hawamjui sasa.
I'm proud of being me.
Huyo Tondrizi sasa hivi.
Yani unamjua sura yake, ana hits nyingi kwenye radio au sio kwenye clubs huko, lakini sura yake watu wengi hawaifahamu.
Yeah. Yeah.
Yaani ukiniambia najivunia nini, mimi najivunia niko na uhai, na furaha, humble, basi.
Yeah. Yeah. Tondrizi huyo.
Yeah.
Yeye avagi saa mkononi.
Sinaga mambo mengi.
Ana cheni.
Mimi sinaga mambo mengi, sinaga mambo mengi sana. Unajua ya niko casual.
Au sio? All right, let's talk about chemistry, bro. Nyinyi jamaa mna chemistry au nyinyi jamaa mnajuana tu?
Yeah. Seme tuna chemistry sababu Afro J so ni msanii ambaye nimekutana naye baada ya kukutana na JD, lakini ni msanii ambaye nilikuwa namfeel before hata kukutana na JD, sababu nilikuwa namwangalia, nilikuwa nafuatilia sana Bongo Star Search.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa najaribu kuangalia wale washiriki wote waliokuwa wanashiriki.
Yeah.
So Afro J ni mmoja ya wasanii ambao walinivutia kwa kweli.
Yeah.
So nilikuwa pia niko surprised pia siku ya kwanza alipokuja studio kwa ajili ya kazi.
Yeah.
Aseme msanii mmoja ambaye yuko talented, anaelewa kitu gani anakifanya.
Yeah.
Ya, naweza nikasema hata mwanzo wakati tunaanza kuitengeneza hii beat, ya beat tulianza kodi ya beat tulianza kuitafuta kwenye gita.
Yeah. Okay.
Ya, na ni Afro J mwenyewe alikuwa ana play hilo gita.
Amen.
Yeah.
Umeona?
Domokai.
Ya, na wewe uliplay.
Niliplay yes, lakini Domokai ndo alirekodi.
Ya, ila Domokaya ndo alikuja baadaye, Domokaya alikuja
Walishirikiana.
Okay.
akatoa final, lakini ulianza kijana.
Anze mwanzo kabisa.
Wewe ndo
Okay.
Alianza na ile idea na Domokaya alikuwepo. Unajua Domokaya ni msanii ambaye amekamilika na kila kitu, anaweza akapiga gita, akafanya nini, yuko full package.
The package, yeah. Yeah, amen.
Yeah. So kama hivyo, the day was huge, studio session ilikuwa very hot hiyo siku yani, mpaka kukamilisha mzigo.
Yeah. Amen. Amen. Okay, okay.
Just say thanks to God.
All right. Afro J, hebu tushare kitu bro. Mi naonaga tu what tunaposema audition inapoanza mpaka kumalizika, sio?
Ndio.
But me what I believe is watu wakali sana ni wale ambao wanawezekana hawafiki hata kwenye top 3.
Ya kiukweli uko sawa.
Niondoe hiyo haya mawazo. Nipe mawazo mapya kutoka kwako.
No, siwezi kukuondoa mawazo kwa sababu unajua when it comes to mashindano, muda mwingine kuna mtu anaweza kaa na uwezo mkubwa na asifike hata top 20.
What do you believe? Yeah. I mean,
Muda mwingine ni bahati, muda wako unakuwa hujafika.
okay. Right time.
Muda mwingine unaweza ukawa na uwezo mkubwa lakini ukapanic, kwa hiyo haukuweza kuwasilisha kipaji chako chote kwa sababu ya panicking, hofu, moodless.
Yeah.
Unaweza ukawa hauna mood. Kwa hiyo unajua muziki unahitaji mood, usipokuwa na mood nzuri hauwezi kufanya. Kwa hiyo usipomuonyesha mtu kitu kile ambacho haukukifanya kwenye extent level yako ya kipaji chako, hawezi kukuamini hata kama una kipaji.
Yeah.
Na ndio maana kuna wengi wanakuwa wanatoka mapema ya, lakini wanakuwa na uwezo mkubwa, na ndio maana ukichunguza wana uwezo hata wa kufanya vizuri kwenye game kwa sababu walikuwa na uwezo, ila mashindano tu yanakuwa na mambo mengi sana.
Yeah. Yeah. Okay. Oh yeah.
Yeah.
Ni kwa nini JD kakuchukua wewe?
I think hilo ni swali ambalo anapaswa kulijibu, lakini labda niko tofauti.
Na sio Hamisi wala nani.
Yeah.
Yeah.
Unajionaje? Yaani kwa nini JD kakuchukua wewe? Wewe unajionaje?
Siwezi nikasema kwamba mimi ni special sana, lakini naweza nikasema kwamba ni baraka za Mungu.
Yeah.
Mungu kamuonyesha kwamba mimi ndo chaguo sahihi la yeye kufanya naye kazi. Kwa hiyo ya mimi namshukuru tu Mungu kwa sababu siwezi nikasema kwamba mimi ndo special sana kuliko wenzangu, si kweli.
Amen.
Yes.
Kitu gani ambacho huwezi kufanya wewe?
Kucheza pono.
Kucheza pono. Kwa nini umewaza kucheza pono?
Kucheza pono, kutembea uchi.
Kwa nini umewaza hayo yote?
Yes, ni kati ya vitu ambavyo siwezi kuvifanya. Kutumia madawa ya kulevya siwezi.
Lakini pia hivyo vyote vivitaja bwana kwenye sanaa, je, vipo sana.
Au inawezekana ndo access ambayo unakutana nayo yote.
Lakini mimi sanaa yangu ni kuimba na yes, I'm an actor tu, naweza kuigiza.
Sasa
Okay.
Lakini Kwenye kuigiza kuna nyanja nyingi za kuigiza, yes.
Kuna mipaka.
Yeah, lakini porno is something else, bro.
Au sio?
Okay. Sema sasa Afro J,
Yeah.
Eh.
uje bwana wajina wako Afro J kuzungumza mara baada ya mesha kufanya press na waandishi wa habari kumzungumzia Madam Rita. Atopata speech ya Afro J bwana, yeye anasemaje pale?
Kuhusiana na BSS.
BSS yeye mitomo ya kupewa mshindi wa kwanza. Atopata speech ya Afro J.
Sasa sisi tusipate speech hiyo. Sisi naomba I describe BSS.
Yeah.
What is the BSS?
BSS ni platform ambayo imetoa wasanii wengi sana ambao wanalisha familia zao sasa hivi, wana majina, wamefanya, people knows them, wakina Msechu, wakina Frida Amani, wakina Mayunga, I mean Kayumba, wakina Kala, wasanii wengi sana.
Yeah. Yeah.
Hayo mengine, changamoto zingine sio sana upande wangu wa kuzungumzia kwa sababu mimi haijani affect kwa upande wowote, lakini pia unajua at the end of the day kila kitu kina, hamna mtu ambaye yuko perfect kwenye kila kitu, mpaka kwenye kazi pia, lakini tusisahau yale mazuri pia ambayo watu wanakuwa wanafanya.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo mi naomba niwe positive, niwe upande wa chanya.
Okay. Positive like that.
Yes, kwa sababu bila BSS hata nisingekuwa hapa, Lady Jaydee asingeniona, nisingepata hii platform.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo still ni kitu kikubwa kwangu, ni zaidi ya pesa.
Amen. Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Sawa sawa.
Wakati tunakuja kwenye interview DJ Crush akauliza kwamba hivi Afro J akija mkimuuliza swali kuhusiana na yule Mariamu iliishia wapi, anaweza kajibu. Sababu kwenye BSS ilikuwa mnapewa wasanii, mnaundwa kundi la watu wawili wawili.
Yeah.
Sasa ndugu yetu Afro J alipewa binti anaitwa Mariamu. Na mwishoni mara baada ya kuperform pale kuna kama kisi zilitembea hivi.
Okay, sawa.
Ilikuwa kwanza Mariamu.
Short story ni kwamba ile idea ya kufanya duet nilitoa mimi, afu ndo ikamponza Mariam kutoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniuma sana. Kiliniuma sana kwa sababu nilihisi kama mimi ndo nimemsababisha
Atoke.
Atoke.
yeye kutoka, lakini mimi lengo langu lilikuwa ni, unajua ni kitu ambacho ni cha tofauti na tunaona kwa wenzetu, nikaa nimesuggest hiyo idea kwamba tuimbe wawili wawili, unajua kuna ile chemistry fulani zinaweza kubond na nini, lakini kilikuwa ni kitu kizuri na watu walipenda, and I'm sure hata kama BSS itaendelea, kila kitu itaendelea kukifanya sababu kilikuwa ni kizuri, wao pia walikipenda.
Yeah. Amen. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo Mariam ni rafiki yangu sana sana wa
Na
Yeah.
karibu.
mnawasiliana sasa hivi.
Yeah.
Mnawasiliana sasa hivi, mnapiga story bwana, tembelee nyumbani dakika moja hivi.
Yes.
Anakuja nyumbani nini?
Umesema anitembelee nyumbani.
Anakuja nyumbani, napika hata chai kidogo.
Tunawasiliana sana na Mariam kwenye masuala ya kazi na maisha pia, kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu sana. Yeah, ni hivyo tu.
Oh yeah.
Lakini hata pia nyumbani anaweza akaja kwa sababu sisi ni marafiki.
Yeah.
Na hajawahi kuja hapa katikati.
Da, nimesahau.
Umesema ni rafiki yako, lakini pia ilikuuma sana baada ya kufanya kile kitu yeye kutoka ndani ya BSS. Una plan labda kumshawishi Lady Jaydee kumwambia bwana, huyu mshikaji wangu tuna bond, tunaweza tukafanya kitu, na yeye akavutwa naye pale ulipokuwepo wewe, ili sasa kile kitu ambacho mlikifanya BSS mzidi kukifanya zaidi.
Na ana talent pia.
Come again?
Yani kwamba nakwambia wewe umesema kwamba ilikuuma baada ya kufanya kile kitu na Mariam kutoka ndani ya BSS, ukabaki wewe mwenyewe peke yako. So kuna plan yoyote ambayo wewe unayo kwamba umwambie Lady Jaydee bwana, huyu ana talanta fulani hivi ambayo mimi nimeiona, ndio maana tukafanya hichi kitu. So anaweza akaja hapa tukatengeneza chemistry yetu ambayo ni nzuri, alafu mwisho wa siku tukafika mbali.
Of course Mariam ni msichana ambaye yuko talented, ni full package. Mariam ana confidence, anaweza kucheza, vocal on fire, she's beautiful, sexy.
Sure.
Yani she's an artist bro, yani 100% artist.
Okay.
Na pia yupo kwenye mikono salama ya Kwetu Studios, ni msanii wa Kwetu Studios. Kwa hiyo anaendelea vizuri na pia ana project zake, anaendelea kufanya kazi, so yeah.
Yeah. Alright, pause out. Ah, okay. Leo tuimalize siku official. Leo tumekuwa na good moment, yeah man, hard moment ya kutosha.